Usicheze na hisia za mabinti. Mabinti Mungu aliwajalia kupenda. Akipenda habakizi, anaingia mzima mzima na viatu vyake na sendo na mawigi na kila kitu, anaingia kwenye moyo wako chwa. Akiingia kwenye moyo wako anatamani apate amani, anatamani akute moyo ni mweupe. Anashangaa ameingia kwenye moyo wako chwa, anakuta na mawigi mengine yapo na sendo zingine, na anajiuliza hizi ndo ziliingia saa ngapi tena? Ndio maana wanaume tunakufa haraka. Utaweka sendo ngapi moyoni? Utaweka mawigi mangapi moyoni? Utaweka, umekusanya kijiji. Halafu unakuja kanisani na wewe unarembua macho kama unakufa kesho. Haleluya. Wakati unajijua unatapeli mioyo ya mabinti wengi, umeharibu watoto wa watu, umewapotezea future zao, umeharibu wengine wanawakataa na wanaume wa kweli kwa sababu yako wewe tapeli. Wanakuja watu wanasema, binti naomba nikuoe, anasema oh, umechelewa, nina mtu wangu tayari. Kumbe binti unataka kudate na Boko Haram. Yaani jitu katili, halina Mungu, halina hofu ya Mungu, lipo linachomekea, linakuwa simati, kumbe tapeli. Lina misamiati mingi ya kiroho. El Shaddai, Mungu wa Elia alipasua bahari ya Shamu, sijui nini, misamiati yote ya kitapeli. Paka binti anasema Mungu amenijalia kwa kweli, mtu anayetaka kunioa jitu la maombi. Kwa kweli wewe zipimeni hizo roho kama zatokana na Bwana, usitishwe. Sio kila dishi unaloliona juu ya nyumba ndani yake kuna TV. Mengine ni madishi tu ya kutishia watu. Wanapohesabu wenye TV kwenye mtaa waseme 1, 2, 3. Kule ndani hakuna hata ka TV kachogo. Wako watu wana